Karibu Ushanga TV, kituo chako pendwa kabisa, kituo bomba kinachokuletea matangazo ya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaposikia sauti hii bana, habari bomba za kimichezo, habari sahihi unazipata hapa. Unachotakiwa ukifanya ni nini? Ni kusubscribe, kukomenti pamoja na kushare. Hapo utakuwa umemaliza kabisa. Msikilizaji kwetu.
Kwa hiyo pichi imekarabatiwa kwa hali ya juu, boli inatembea licha ya mvua nyingi ambayo ilinyesha mapema hii leo. Cheza mpira kwa Attohoula, Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome anapita pembeni kule, Pacome Zouzoua aweka mpira mwingine tena mbele yake zaidi, anaweka mpira katika nafasi, Kennedy Musonda anakataliwa, bado shida iko pale pale, Attohoula Yao kwa anamimina cross ndani, It's Kennedy Musonda Taburere.
Eti mpenzi mtazamaji wa Ushanga TV, karibu tena kwenye kituo chako bora kabisa ambacho kinakupa update zote za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini usisahau tu kusubscribe kwa channel yetu Ushanga TV, subscribe, comment na ushare kwa watu wengine, kwa jambo la maana kabisa. Na kitu cha msingi tena kingine, usisahau kunifollow kwa mitandao ya kijamii natumia kama Hussein Ushanga 28, unapata kiuzuri kabisa huko. Nenda ukanifollow kiuzuri kabisa huko, utakuwa umefanya jambo la maana kabisa bwana. Simba Sport Club walikuwa wanamtaka CS Sfaxien, huyu ni sio mwingine ni Moussa Balla Conte, lakini Moussa Balla Conte leo hii amesajiliwa na Yanga Sport Club hapa hapa Tanzania kwenye ligi ya Tanzania hapa hapa ambapo Simba walikuwa wanamtaka, lakini Yanga wamefanikiwa kunasa saini yake. Je, Simba Sport Club walikuwa wana mahitaji nayo zaidi kabisa huyu Moussa Balla Conte kuwa wanamhitaji kuelekea msimu ujao. Pia kabisa Simba Sport Club na wenyewe walikuwa wanamhitaji Moussa Balla Conte kwa sababu msemaji wao huyo si mwingine, huyu ni Ahmed Ally, alisema kuwa kwenye mahitaji ya mwalimu na jina la Moussa Balla Conte lilikuwemo kuwa mwalimu Fadlu naye anamtaka Moussa Balla Conte kuelekea msimu ujao ili kuboresha kikosi chake, kwa sababu pale ambapo walikuwa wanategemea zaidi Ngoma ameondoka, kabaki Kagoma kama midfielder pale kwa chini, lakini ambaye mtu alikuwa anampa support sana alikuwa anampa support na nilia Kagoma ameondoka, ambaye ni Ngoma. Kwa walikuwa wanatafuta mbadala wake na mbadala wake waliuona zaidi kwa Moussa Balla Conte, lakini Moussa Balla Conte amesajiliwa na Yanga leo hii, amesajiliwa kwa mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo Simba Sport Club nadhani watakuwa wamepata game kubwa, watakuwa wamepata pigo kubwa sana kwa kumkosa Moussa Balla Conte. Kwa hiyo wanatakiwa watafute option nyingine ambayo inaweza kaziba hilo gap ambapo walikuwa wenyewe wanatarajia kuwa watampata kuelekea msimu ujao. Nadhani kile kitu ambacho kinaweza kikawa kinawakabili sana Simba ni kuwa na maamuzi ya kusitasita. Moussa Balla Conte ni mchezaji mzuri ambao vilabu vingi vilikuwa vinataka saini yake, lakini Simba walionekana kama vile wanaingia toka kwa mchezaji mwenyewe akaona kuwa wanahitaji zaidi, akaamua aende kwa Jangwani, kwa sababu Simba alianza kumfuatilia zamani sana tangu ligi bado inaendelea, walikuwa wanamfuatilia ili kunasa saini yake ili kuja msimu unaokuja ili kuitumikia, lakini wao kuonekana kama wana nia sana ya kumfuatilia, lakini mwalimu Fadlu yeye alikuwa anataka saini yake kuelekea msimu ujao. Tutasikiliza sauti ya Ahmed Ally ikisema kuwa mwalimu Fadlu alikuwa anaitaka huduma.
Kwa kuwa ndio tupo kwenye vita ya kupambania saini ya huyo mchezaji, niruhusu nisizungumze chochote ili nisije nikaharibu mipango yenyewe. Juma Ayo, kwa heshima yako.
Lakini hajaenda huko kwa wapinzani wenu.
Siwezi kuthibitisha hilo.
Nyinyi mmefikia hatua gani na yeye?
Juma Ayo, unanibana kwenye kona, unanibana kwenye kona. Ni mchezaji ambaye tunafahamu na ni mchezaji ambaye Mwalimu Fadlu amependekeza kuja kuitumikia Simba Sports Club kwa sababu amemuona, amecheza naye na alizungumza naye namna anamhitaji kuja kuitumikia Simba Sports Club, na of course tulizungumza naye. Ni mchezaji ambaye Kusema kweli ni ana kiwango kizuri na atakuja kuisaidia pakubwa Simba Sports Club. Kwa hiyo yanayoendelea hivi sasa niruhusu nisizungumze kiundani kwa sababu kwanza bado ana mkataba na klabu yake, lakini tupo kwenye vita kubwa ya usajili.
Usisahau kusubscribe kwa channel yetu, subscribe, comment na ushare kwa jambo la maana kabisa mtazamaji wako. Ulikuwa na Hussein Hamisi Ushanga, tutaonana wakati mwingine. Bye bye.